Ajali hiyo ilitendeka hapo jana katika eneo la Nyang'oma kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kericho. Watoto hao walikuwa wakielekea nyumbani wakati dereva wa gari la kibinafsi alikosa mwelekeo na kuwagonga na kufariki papo hapo. Jamii na familia za marehemu walikumbwa na huzuni huku wakijaribu kuelezea mshtuko wao. Boma la mzee John Nyangas likihuzunika zaidi kwani watoto wawili kati ya sita waliofariki walitoka hapo.
Vile simu iliniingia saa 12 jana, sikukuwa na uwezo hata ya kutembea. Nilisikia kama nataka kuanguka, ilinistua.
Watoto hao kwa majina Cheryl na Faith walishuhudiwa kuwa wenye bidii na kakao mkubwa. Kilomita chache kutoka kwa mzee Nyangas, familia nyingine pia ilijipata katika hali ya majonzi kwa kifo cha mtoto wao, watu wakimiminika huko ili kuwafariji. Wenyeji wa kijiji hicho sasa wameiomba serikali kuchukua hatua za kisheria na kuhakikisha kuwa haki imetendeka.
Yaani serikali yachukua hatua ya kufuata vile ajali ilitokea.
Ajali hiyo imewaacha wazazi wengi na hofu ya watoto wao wanapokwenda shuleni, haswa wanapotembea kwa miguu. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.